Naam, nipo na baba yangu hapa. Baba, karibu sana.
Asante sana.
Ndio, kwa majina unaitwa nani baba?
Naitwa Joseph Ndimbo.
Ndio.
Natoka Songea.
Ndio. Imekuweje leo umefika kwenye mkutano wetu hapa na hapa ni Mbeya Uyole?
Ni kweli nilihamasika tu, nimefika kwa shughuli zangu. Baadaye mimi kwa kweli napenda sana kukutana na watumishi wa Mungu mara nyingi.
Ndio.
Pale ninaposikia kuna mhadhara kama huo, napenda sana kuhudhuria.
Ndio.
Kwa sababu huwa nakiri sana Mungu yupo.
Ndio.
Ndio maana nikahamasika nije nishuhudie leo, nije nione nini kinaendelea hapa.
Ndio, imekuweje leo siku ulipokutana na mtumishi wa Mungu kwenye mkutano? Nini amezungumza labda kwa habari ya maisha yako? Labda ni vitu gani ambavyo amekuombea labda?
Ni kweli ameniombea katika mambo mengi sana, uchumi, magonjwa, nini.
Labda kuna unabii wowote ambao amekutolea?
Amenitolea.
Ndio, unabii gani?
Unabii wa magonjwa.
Ndio.
Kazi, watoto wangu.
Ndio.
Na pia mambo mengine ya kiroho.
Labda kwa ufupi zaidi, labda pia tu kwa kumalizia, labda ungenielezea kabla na baada ya kufika, baada ya maombi, labda unajisikiaje?
Kwa kweli najisikia vizuri sana.
Ndio.
Najisikia faraja sana.
Ndio.
Kwa sababu nilikuwa na shoti fulani, hata maumivu ya mwili.
Ndio.
Kidogo nimeona nilipigwa na shoti hapa kama shoti baada ya kunishika mtume.
Kwa hiyo umeamini kama nguvu za Mungu zipo?
Nimeamini nguvu za Mungu zipo.
Ndio,
sana sana sana.
Na Mungu akubariki sana baba. Unawaambiaje watu wanaokutazama kupitia TV yetu Heavenly Light?
Waamini sana.
Ndio, waamini.
Madhabahu hii.
Ndio.
Waiamini sana.
Ndio, basi nami Ndio.
mtumishi anatenda. Yeah.
Basi nami nikukaribishe kwenye ibada zetu.
Amina.
Karibu sana.
Asante sana.
Na pia nitafurahi pia kukuona kwenye mkesha usiku wa leo.
Amina, amina.
Na Mungu akubariki sana. Amen.
Amina sana.
Ubarikiwe sana baba. Amen, amen. Shalom, shalom. Na Mungu akubariki sana.